Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria tafsiri ya ndoto ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiota lakini hawajui maana yake. Sasa leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutafsiri ndoto kwamba mtu ambaye anasoma Suratul Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-khatab fi jidiha hablum min masad. Kwa mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Lahab, tafsiri yake ni nini? Maana yake ni nini? Nini tafsiri ya ndoto hiyo? Inshallah leo nitakupa tafsiri yake, na inshallah ukipata video hii basi share kwa watu wengine ili na wao wapate faida pia. Lakini pia usisahau kucomment, lakini pia usisahau kulike ili na sisi tupate mudi ya kutoa video kama hizi. Lakini pia kama bado hujasubscribe basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yetu hii. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp zapo ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ukihitaji visomo mbalimbali, tiba mbalimbali, tunafanya ofisini kwangu hapa, na Allah atakufanyia wepesi na atakujalia kheri, utafanikiwa insha Allah. Namba zangu za WhatsApp ni hapo, tuwasiliane insha Allah. Leo nitakupa ndoto mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Lahabi tabbat yada, nini maana yake? Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Lahabi fa inna bughdha ahli nifaqi yatathamaru limuadatihi wa talaba au talaba atharatihi. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Lahabi, kama vile anasoma Suratul Lahabi, basi fa innahu, hakika mtu huyo bughdha ahli nifaqi, atakuwa ni mtu mwenye kuwachukia wanafiki. Kwa hiyo ukiota ndoto kama unasoma Suratul Lahabi, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ukiota ndoto kama unasoma sura hiyo, basi manake utakuwa ni mtu mwenye kuwachukia wanafiki. Yatathamaru limuadatihi, wanafiki ambao wanasambaza uadui wako. Wewe una uadui na watu fulani na wale watu ni wanafiki, kwa ule uadui wako wanaosambaza kwa watu wengine ili uzidi kuonekana mbaya. Lakini watalaba atharatihi, lakini utawashinda uadui wao. Wao wakifanya uadui, basi utawashinda maadui. Kwa ndoto hii ni nzuri pia. Ukiota ndoto kama unasoma Suratul Lahab, basi maana yake utawashinda maadui. Hakuna mtu atakaye kushinda kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ndio tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye atakayeota ndoto hiyo, na inshallah tunamwomba Allah tufanyie wepesi, atujalie kheri, tuwe ni wenye kuota ndoto nzuri, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi